Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Biashara. Lakini sasa taharuki ile ikaja kwamba bwana mkuu wa wilaya hajakuja sokoni na hatumfahamu, na toka amekuja hajakuja kuongea na sisi, anasemaje ametutoa hofu. Hiyo ikaongeza. Tulieni, tulieni. Tukiwa tunasubiri hilo kwa sababu tukasema tutulie, kwa sababu sio rasmi, labda watakuja. Tarehe 4 meya anatoa taarifa ya baraza la madiwani kwamba sasa simu 2000 wamepewa DART, hatua zote zimekamilika, wamepewa DART, tutakwenda kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Sasa tukajiuliza, yani michakato yote wameifanya, maamuzi yote wamefanya bila kujali fedha ambazo serikali imewekeza kwenye hizi hela, kwenye hili eneo, bila kujali fedha ambazo wafanyabiashara wamewekeza kwenye haya maeneo. Anasema kwamba kuna eneo watapewa. Mheshimiwa, kuna taarifa za uongo zinapotoshwa. Square mita 6,000 kwenye ramani ya DART ambayo tumeiona, ambayo ipo kule chini mpaka sasa hivi ina biashara ya jumla ya matikiti square mita 6,000 hiyo. Ina biashara ya jumla ya mahindi. Mahindi Dar es Salaam mabichi yote yanashushwa hapa kwenye hilo eneo square mita 6,000 ambazo zimebaki. Ina eneo la miwa ya jumla. Hilo eneo ina shedi la matunda ya jumla na ina shedi la mboga mboga. Na bado pale pale wamekwambia itakwenda kuwekwa shedi la mamalishe. Maana yake ukienda kwa lile eneo, kwa sababu mimi tumetengeneza hili ramani kwa fedha zetu sisi, tunaijua ile ramani, zitabaki square mita 2000, 2500 ambazo hata mabanda 300 tumekaa na ofisi ya meneja wakati tunafanya upembuzi hapo nyuma, hata mabanda 300 haiwezi kukaa pale, na ili eneo lina watu zaidi ya 1000, mzunguko hapa ni zaidi ya watu 4000. Ukiacha lile eneo la square mita 6,000, hawa wafanyabiashara zaidi ya robo tatu hawana pa kwenda. Na hata hivyo ukishaua hii stand ukaua, hakuna soko tena hapa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Hawa wafanyabiashara watakuwa wamekubali kujifukuzisha wenyewe, kwa sababu stendi hii ndiyo tegemeo la soko. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hii kauli ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaamini mambo mawili. Moja, manispaa ya Ubungo ina maeneo mengi ya wazi, mengi sana. Hata ile eneo liko wazi kubwa sana. Hapo kuna eneo kubwa sana. Na maeneo mengi yako huko nje ya mji, mengi makubwa. Wanaweza wadati kupewa kuweka karakana. Ingekuwa ni shughuli za kiuchumi ambazo zinaongeza mzunguko, tusingekataa, tungesema, lakini karakana haiwezi kuwa na tija kwenye uchumi wa hili eneo. Na walituambia hii eneo ni prime area ambalo ni eneo la biashara. Sasa eneo la biashara katikati ya mji unawekaje karakana na depot? Kwa hili swala, Mheshimiwa, hii mheshimiwa, this is not logical, this is not sense. Haiwezi kuingia akilini kwa mtu yoyote ambaye anafikiria unamwambia kuweka karakana kwenye hili eneo. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie, awatafutie.
Kwamba badala kwamba hata wafanyabiashara wakubwa na wao wanamtukana machinga. Machinga yuko mbele ya duka, machinga yuko hivi na hivi. Sasa mnatakiwa baada ya muda mnakuja kuhitimisha safari, mnasema hivi, inawezekana mnatudharau labda kwa sababu mnatuona tulipi kodi, lakini mimi machinga nikinunua kitu kwako mfanyabiashara ukakata risiti, nimeshalipa kodi. Uongo kweli? Lakini mnaweza mkaja tena mkamwambia Mheshimiwa Rais Samia, hili kundi kwa sababu watu bado kama wanalidharau dharau, sisi tunakubaliana 1 2 3, mtuweke kama wafanyabiashara, lakini msitupige. Tunajua tunaweza tukalipa angalau 30,000 kwa mwaka, tunaweza tukalipa angalau elfu. Na mnamwambia mama, sisi ni kundi linaloweza kuchangia ujenzi hata wa flyover 3. Jamani, uongo kweli? Kwa mimi niwaombe mambo mawili. La kwanza, endeleeni na hii biashara yenu hapa, fungueni hizi barabara zifanye kazi. Lakini jambo la pili, naomba mnivumilie mpaka Jumamosi, na kama Jumamosi itatokea jambo lolote litakaloingiliana, viongozi hawa nitawaachia mawasiliano yangu. Nataka mambo sasa yaende kwa uwazi. Hata mimi ninapofika kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nilikuwa nazisikia sikia tu, si mnanielewa? Lakini leo na nyinyi mmenusa zaidi, mkasema hapa ngoja tusimamishe kwanza biashara kwanza, viongozi waje. Hongereni kwa hilo, kwa sababu lazima muhoji. Huyu meya Wa watu. Na kundi lake mojawapo ambalo linaongozwa naye ni wafanyabiashara wa simu 2000.
Wandewa, huyo mndewa huyo.
Kwa hiyo hata mimi naungana mkono kwamba kama hapa kuna wafanyabiashara, maamuzi yakaanza kufanyika wakati hawa hawajui, hawajahusishwa, hawajaulizwa, hawajatoa mawazo. Pengine ramani ni nzuri, labda inachukua vibanda vyote, pengine nasema kwa mfano. Sasa hawa watajuaje? Nyie mtajuaje? Si mnanielewa? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee na hizi biashara zetu. Na bahati nzuri nyie mna akili timamu, mmefunga tu ili angalau mfikishe ujumbe. Lakini kuna wengine anaanza kuchoma barabara, anaanza kuchoma banda. Mwisho wa siku polisi wanakuja kuwatawanya wakidhani wote ni uhalifu, kumbe mhalifu mmoja aliyejitokeza kuweza kufanya vitu vya hovyo.
Hapo salama 100%.
Mimi muda wote hawa viongozi nitakaa nao. Hiyo Jumamosi nataka kuanzia kesho niwasikilize wote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.